Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, leo mumehalalishiwa vitu vyote vizuri. Nimeruka. Yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza ewe Mtume, nini ni halali kwao, kipi ni halali kwao, kipi wamehalalishiwa. Wanakuuliza watu, wanataka kujua lipi linafaa, lipi halifai. Qul, waambie, uhilla lakum at-tayyibatu, mmehalalishiwa vizuri vyote, vitu vyote vizuri ni halali kwenu. Wama allamtum min aljawarihi mukallibina, na mmeruhusiwa pia kula kilichokamatwa na wale wanyama mliowafundisha, wanyama wawindaji mliowafundisha. Tuallimunahunna mimma allamakumullah, wanyama wenu wafundisheni yale ambayo Allah kakufundisheni. Kile unachojua wewe ni kosa, na yeye umfahamishe kuwa ni kosa, na akilifanya lile kosa ukimuelekeza awe anafahamu hapa nimekosea. Wanyama wanao uwezo huo, na kuna watu pia wanao uwezo wa kuwafundisha hao wanyama, kama mbwa wa polisi wanavyotumika kusaka bangi, kukagua mizigo pwani, wakajua humu mna kitu hatari, wanafundishika. Fakulu, basi kuleni enyi waumini, mimma amsakna alaikum, katika vitu ambavyo wanakukamatieni wanyama wenu kama hao. Wadhkuru smallahi alaihi, na pale mkiwatuma, vile mnapoanza kuwatuma, watajieni jina la Allah. Nyinyi wanadamu ndo mtamke jina la Allah. Yeye mnyama huwezi kumsikia akatamka hivyo. Wattaqullaha, na mcheni Allah, msije mkaenda tofauti na hivi anavyokuelekezeni. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Yani anahesabu, anafanya majumuisho haraka. Nyinyi mkifanya tu, yeye mahesabu yake majumuisho yake yashakaa sawa. Kwa hiyo muogope Allah, hapendelei wala hadhulumu, lakini mnachofanya karekodi, na rekodi hiyo haibadilishwi, itabaki hivyo hivyo. Al-yawma, leo, uhilla lakum at-tayyibatu, nyinyi waumini mmehalalishiwa vitu vyote ambavyo kimsingi ni vizuri. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillul lakum, na chakula cha watu wa kitabu ni halali kwenu, bimaana wanyama wanaochinja wao nyinyi mnaweza mkala, watu wa kitabu. Wa ta'amukum, na chakula chenu nyinyi, wanyama mnaochinja nyinyi, hillul lahum, ni halali kwao pia, wanaweza wakala. Walmuhsanatu minal mu'minati, mmehalalishiwa nyinyi wanaume kukaa kindoa na wanawake waumini. Muhsanatu ni wanawake walio kwenye ndoa, minal mu'minati, katika waumini. Kwa hiyo muwaoe, mmehalalishiwa kuoa. Walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum, na mmehalalishiwa kuishi maisha ya ndoa na wanawake waliopewa kitabu kabla yenu, wale ambao walikuwa wanafahamu maagizo ya kitabu chao. Waoeni mkae nao kwenye ndoa, idha ataitumuhunna ujurahunna, mtakapowapa mahari yao. Yani wapeni mahari, mufunge nao ndoa. Muhsinina, mukae nao kwenye maisha ya ndoa. Ghaira musafihina, sio kufanya nao machafu nje ya ndoa. Wala mutakhidhi akhdani, wala kuwaweka kinyumba mkawa mnawahudumia, pika pakua, wazee wao wanajua na hivi, ikawa ndo hoja kwao. Wazee wake wanajua kwamba mtoto wao naye mie, wao wenyewe wanakuja hapa, wajukuu zao wamewachukua, ukaona ndo keshakuwa halali. Huyo itakuwa ni mtu umemweka kinyumba. Inasisitizwa muoe ndoa halali, sharti za ndoa zitimie, nguzo za ndoa zikamilike, ndo panahalalishwa mahusiano yenu. Waman yakfur bil iman, Imani ina utaratibu wake. Atakayeukataa utaratibu wa imani, faqad habita amaluhu, matendo yake yote anayoyafanya yatakuwa yameporomokewa malipo, hatolipwa. Wa huwa, na mtu huyo, fil akhirati min alkhasirin, kwenye maisha yajayo ya akhira atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Kapewa muda kama walivyopewa wengine, wenzake muda wameutumia vizuri, yeye hakuutumia vizuri. Na pengine yeye itakuwa akapewa muda mwingi zaidi, kaishi miaka 80 mpaka 100, akaja akapitwa na mtu aliyeishi miaka 30 au 40. Aliyepewa 40 katumia muda wake vizuri, aliyepewa 80 anaenda kwa Mola wake hana kitu cha maana alichofanya. Kwa hiyo sisitizo la kumcha Allah ni kwamba uwe makini, ujue kupanga na kuchagua lipi linafaa ufanye, lipi halifai we uache. Mtaji wako ni matumizi mazuri ya dakika zako katika uhai huu. Hukujua kunufaika na dakika zako, wewe utakuwa unajiaridhia nafsi yako katika shari, utakwenda kwa Allah ukiwa una hasara. Kweli tumesoma, tunajua ulimwengu uliostaarabika, tunaona maendeleo, lakini wewe ukipuuza imani kwa kuwafuata unaona wameendelea, wamestaarabika, na halafu ukawa na idea unasema haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa wanaoambiwa makafiri mbona wako vizuri, wameongoka zaidi kuliko hawa wanaoambiwa waumini. Kwa hiyo mtu akaikufuru imani yake kwa kuhusudu maisha ya wasiokuwa na imani. Ndo onyo alilolitoa Allah, waman yakfur bil imani, mtu yeyote ambaye kaikataa imani akaishi maisha nje ya utaratibu wa imani, faqad habita amaluhu, matendo yake anayoyafanya kwenye dunia hii yote yanakuwa ni kazi ya bure, hatolipwa katika vigezo vya thawabu za akhera. Wa huwa, na mtu huyo ambaye mambo yake hayakukubaliwa kayafanya nje ya utaratibu, fil akhirati min alkhasirin, kwenye maisha ya akhera atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Wa ala hadha alqadri yakif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekumbushwa hapa kuhusiana na lile kiporo cha swali. Nimekumbushwa hata leo nimekumbushwa, lakini bado naliakhirisha tena. Nitakuja kulitolea ufafanuzi kesho inshallah, kabla ya darsa. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.